Pata mahali kwa kweli, kusema kweli, lulu kabisa, shughuli imekaa pazuri kabisa. Mpate tu fedha za ukuta kwa sababu ya makazi ya wananchi, ili kuilinda shule. Ishakaa kwenye ukuta, mtakuwa na kashule kazuri sana ka sekondari. Na uzuri, Mheshimiwa Rais ameleta fedha hizi mahali ambapo kusema ukweli wananchi watafurahi. Mtakuwa najua hapa mtakuwa na mgongano mkubwa sana, kwa sababu wanafunzi wengi watapenda hapa. Kwa ujenzi na hatua mliofikia inaridhisha, ni nzuri sana, na hasa ikizingatiwa mlianza lini, ni nzuri sana. Na mimi na hakika kwa muda mliojiwekea mtamaliza kwa wakati mkubwa. Nadhani mtamaliza vizuri, shule yenu itakuwa imekaa vizuri. Nimeona hata wajenzi wanaenda vizuri. Mhandisi nadhani amefanya kazi yake nzuri, lakini tuwapongeze sana kamati zetu za usimamizi ya ujenzi, manunuzi, mapokezi, halmashauri, mkoa. Najua katibu tawala wa mkoa tulikuwa tumekubaliana hapo usiku na mchana watu wapambane wiki mbili, akasema nione majengo yamefika kwenye renta. Na wewe ukanithibitishia kwamba tutayafanya hivyo. Baada ya muda nikamwambia huyu afisa elimu, nilipigie kabisa picha uniletee. Akaleta, nikaona majengo yamepigwa kabisa, mengi yamepauliwa na mengine yana kenchi. Nikasema kwa kweli wenzangu kule wako kazini, wanafanya kazi. Niwapongeze sana kwa kweli, hii shule mmepeleka vizuri sana. Na kwa kweli tutapeleka taarifa vizuri kwa Mheshimiwa Waziri aliyetaka kujua hali ya shule hii, mnaenda vizuri. Na sisi niseme tu, serikali inaridhishwa sana tunapokuwa na viongozi wanasimamia utendaji kazi ule. Inaridhishwa sana. Inaridhishwa kwa sababu mnapokuwa mnakamilisha miradi kwa wakati, hata pale ambapo Mheshimiwa Rais anasema ongezeni tena wapelekeni fedha, zinapokuja kwenu tunakuwa hatuna wasiwasi. Sasa unajua wapo viongozi, fedha hazitahujumiwa, ujenzi utaendelea vizuri, halafu ile thamani tuliyoitegemea fedha itaonekana na wananchi watapata yale ambayo tulitaka wayapate.